Bas, wacha nichukue nafasi hii nimuite Profesa Kithure Kindiki.
Meru hoye! Meru hoye! Bazu amefika leo, Rais William Ruto. Ni fire si fire, ni noma si noma. Wapi salamu ya Rais William Ruto jameni? Salamu ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu unatutembelea mara kwa mara, na siku ya leo kitu ambayo imeleta rais wetu hapa Meru leo, rais amekuja hapa kuleta pesa kwa vijana wetu wa Meru County, Tharaka Nithi County na Embu County, wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara. Serikali ambayo inaongozwa na Rais William Ruto imewapatia vijana 70 kwa kila wodi, Meru, Tharaka Nithi, Embu, 70 young people wamepewa grant ya serikali shilingi 50,000 wafanye biashara, na sio deni, hawatarudisha, ni grant ya support ambao wamepewa na rais wetu William Ruto. Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Rais amesema vile vile wale vijana ambao hawajabahatika kupata hiyo pesa safari hii, uko mbele anaongeza pesa ingine, ndio tuongeze vijana wengine. Leo vijana 6,700 kutoka Tharaka Nithi na Embu na Meru wamepata hiyo pesa. Rais amesema iongezwe ndio vijana zaidi wapate pesa ya kufanya biashara. Nyota iendelee isiendelee? Nyota iendelee isiendelee? Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee na Nyota, tuendelee na ujenzi wa taifa la Kenya. Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto ni fire si fire? Mara ya mwisho, wacha nione salamu ya William Ruto ya fire. Asanteni sana, asante Mheshimiwa Rais.
Haya, niko na gavana wetu hapa, Gavana Isaac Mutuma.
Asante, asante Your Excellency. Watu wa Meru oye! Vijana wa Meru ria! Vijana wa Meru oye! Nitukaribisha mwene nthi, tumuonyeshe tunampenda kwa sababu alikuwa na kwingi kwa kwenda leo, lakini akachagua kukuja kupeana pesa ya Nyota hapa Meru. Tuonyeshe rais wetu upendo mwingi. Rais ni fire si fire, ni noma si noma. Kindiki ni fire si fire, ni noma si noma. Your Excellency, mambo mawili unafanya mambo mengi hapa Meru: barabara, masoko, affordable housing, hospitali, Nithi Bridge, mambo mengi yote hiyo. Mambo mawili tu yamebaki, Your Excellency. Hata state lounge iko hapa, hiyo yote unafanya. Mambo ya miraa, miraa. Piga simu moja Somalia, tupeleke miraa. Tunajaribu ulipea fire si fire kazi, anaendelea nayo, lakini ile simu inatakiwa ni yako kule Somalia, tupeleke miraa. Ya pili, Your Excellency, kuna wale tunataka kutangaza tukiwa Meru leo. Kuna wale, Your Excellency, hakuna president ambayo ako na deputy president mzuri dunia mzima kama wewe, ambaye anaitwa Professor Kithure Kindiki. Kuna wale, Your Excellency, wanakusukuma. Kuna wale, Your Excellency, wanakuambia, oh, 2027 sisi ndio tutatoa deputy president. Oh, 2027 antu ba Mount Kenya East boriu atia? Nthere ngirite deputy president kana twite na Kithure Kindiki? Mumiru augire kanyiri kainagua i mwene. Kinya twe tukainia gitu. Your Excellency, nyumba yako ni kubwa. Wale ambao wanataka viti kubwa, endelea kupanua hii serikali, tengenezea hao viti kubwa, lakini ya deputy president achia huyu jamaa ambaye anaelewa kazi.
Ya kukusaidia kusukuma hii nchi 2027 two term. Asante, Your Excellency. Thank you, sir.
Niko na seneta wetu Kathuri Murungi atusalimie. Sema jambo, bwana seneta.
Haya, ndio watu wetu wa Meru, Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono juu kama umefurahi kuona rais leo, mkono juu. Rais, jambo mbili peke yake hapa Meru. Rais, ile umesema bypass ya pande ile ya nyuma, tayari umetupa hizo bypass mbili. Ile kitu tumekuwa tukiomba ni barabara hii ya kutoka Getembene mpaka Getoro tuweke dual carriage, ndio traffic iweze kuisha hapa town, rais wetu. Namba 2, asante, umetangaza Nithi Bridge. Umetangaza kitu ingine ya maana kutoka Makutano mpaka Meru mpaka Maua, Makutano ya Mwea kuja Embu, Meru mpaka Maua, tunaweka dual carriage ndio iweze kuwa hapa mzuri. Rais, mimi nikiwa seneta wa Meru nimeamua tutashikana mkono na wewe ukiwa pale national, na tushikane na gavana hapa ndio tuweze kuleta maendeleo Meru. Na hiyo nimesema ndio itaweza kusaidia watu wa Meru. Kwa hivyo rais, sisi tunashukuru wewe na kuambia pia tunaomba ukuja kwa mkutano ya delegates wa UDA. Tumewafanya uchaguzi na 70% ya wale watu tumechagua kwa UDA wote ni vijana. Kwa hivyo tunaomba mkutano wa UDA delegates kama umefanya Nyeri, ndio na wewe tuweze kuongea mambo ya kujipanga 2027. Wengine wale wanataka kusukumana na wewe, sisi ni jeshi yako, tuko hapa ground na tuko tayari kupiga mbwekse, si ndio? Rais ni noma, si noma? Weka mbwekse, weka mbwekse, weka mbwekse. Asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana bwana seneta wetu. Mimi nawauliza watu wa Meru,
Na tufanye kazi na gavana huyu Isaac, na tufanye na seneta wetu Mheshimiwa Kathuri Murungi. Hawa jamaa wawili si tufanye kazi na wao? Munasema tufanye kazi pamoja? Hebu nione wale wanasema tushirikiane tufanye kazi pamoja. Bas, sasa tuko pamoja waheshimiwa. Niko hapa na wabunge wengi. Niko na Mheshimiwa John Paul Mwirigi, kabla si ya John Paul. John Paul Mwirigi asalimiana, sema tu jambo mheshimiwa.
Your Excellency William Ruto, leo tunakushukuru sababu ya kutembea hapa Meru. Tumeona viongozi wengi ambao wametudharau sisi kama vijana, lakini leo hii umeweza kutembea hii Meru kuweza kuempower vijana na kuwapa pesa ya Nyota. Tumeona rais leo hii unatupenda sisi vijana, na ndio maana umeweza kufika hapa kutuinua. Na rais, tunataka kukuonyesha kwa vitendo ya kwamba sisi vijana tukipewa kazi tunaweza kuifanya. Vijana wa Meru hii wameweza kuonyesha ya kwamba wako na hekima ya kufanya biashara, na ile pesa ambayo umeweza kuwapatia leo hii, hawa vijana wataweza kuifanyisha kazi na hii Kenya itaweza kuimarika. Watu wengi wameweza kuona yale ambayo unayafanya rais, na ndio maana wameanza ile fujo. Niwaambie, kama wanataka kutuweza wakuje wakiwa na sera. Rais William Ruto ni fire si fire? Rais William Ruto ni noma si noma? Na hawa vijana ambao umeempower leo rais, wengine wanaenda kufanya kazi ya vinyozi. Hizi vinyozi zinataka stima rais, na watu wameanza kutukatia stima. Hii kitu tuangalie ili hawa vijana wafanye kazi yao na wafaidike. Asante sana rais.
Rais wetu, naibu wa rais, wajumbe, gavana na seneta wetu, hatuna mambo mbili, tumwambie rais ni tu tu. Hebu nione wote wakiinua mkono two term. Mheshimiwa Rais, Ni mambo moja tu governor I mean senator amesema kuhusu hii dual carriageway. Contract ilipeanwa miaka 2 uliopita na KeNHA, ni commencement order peke yake inabaki. That is all. Contract imepeanwa kwa kampuni. Ningekuomba hiyo na barabara zingine. Asanti. Wacha niite.
Mheshimiwa wa Muthende. Nyinyi mnajua huyu mjamaa wa Muthende? Wewe wa Muthende, simama hapo wananchi wakuone. Mmelete fujo mingi sana huku. Sawa sawa. Niko hapo na Mheshimiwa Taitumu, mbunge wetu wa kutoka kule Igembe North, mpigeni makofi. Niko na waziri wangu Eric Muriithi, mpigeni makofi, waziri wa maji. Niko hapa na Mheshimiwa Moses Kirima, mbunge wetu wa hapa Imenti Central, mpigeni makofi. Niko hapa na ndugu yangu Mwiti, mbunge wetu wa South Imenti, mpigeni makofi. Niko na seneta wetu wa kutoka Tharaka Nithi.